Evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, William Samoei Ruto yupo Taabani kwa sababu mambo yanazidi kuchemka pale ground. Wakati William Samoei Ruto yuko kwenye shughuli zake za pita pita pale mtaani kukutana na wananchi, kuendelea kuwaelezea ni mambo gani ambayo anaendelea kuwapangia. Kwa upande mwingine nao wananchi, watazamaji wangu, wamekuwa wakimfukuza, wanamheckle, wanamwimbia one term, wanamwimbia Ruto must go. Na sasa inakuwa ni vigumu watazamaji wangu, mpaka William Samoei Ruto analazimika kutembea na maofisa wengi wa polisi. Kama umekuwa makini mtazamaji wangu, katika mikutano zote ambazo William Samoei Ruto amekuwa akizifanya mahali popote hapa nchini Kenya, amekuwa akilindwa na walinzi wengi na maofisa wa polisi wamekuwa kwa wingi katika mikutano zake. Kabla sijawafahamisha watazamaji wangu habari ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kule jijini Nairobi, ambako William Samoei Ruto kwa mara nyingine amekuwa heckled, wananchi wakamwimbia one term na wakamwimbia Ruto must go. Ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka. Na mtazamaji, kama kuna kiongozi ambaye anazidi kukataliwa pale ground ni Rais William Samoei Ruto. Tunapokaribia kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027, wananchi wanaendelea kushikilia kauli yao ya one term, wanaendelea kushikilia kauli yao ya Ruto must go. Na hata William Samoei Ruto, watazamaji wangu, sio mara moja ama mara mbili amekuwa akikumbana na masaibu kama haya, na kama sio yeye, unaona wale viongozi ambao wanaendelea kupigia debe serikali ya Kenya Kwanza ama cha UDA wanakumbwa na masaibu kama haya. Wananchi wanawaheko, wananchi wanawaimbia Ruto must go, wananchi wanawaimbia one term. Na ni mambo ya aibu watazamaji wangu William Samoei Ruto amekuwa akikumbana nayo pale ground, kwa sababu kumbuka, mwaka wa 2027 wakati William Samoei Ruto ataamua kuingia kwenye kampeni rasmi, ni hapa tu ground ndio atakuwa anakuja. Na sasa itakuwa vipi kama sasa hivi unaona anakuwa heckled? Ni katika tu ziara zake za maendeleo, kwa sababu mara mingi amekuwa akikagua miradi hapa na pale kule jijini Nairobi, affordable housing, shule, ujenzi wa hospitali. Na katika hizi ziara zake watazamaji wangu, tumekuwa tukiona vile ambavyo William Samoei Ruto amekuwa akikumbana na masaibu ya aibu. Viongozi wake wanakuwa heckled, yeye mwenyewe anaambiwa Ruto must go. Na unaona saa zingine hata viongozi wengine hawapewi nafasi ya kuzungumza kabisa kwenye mikutano za William Samoei Ruto. Sasa 2027 itakuwa vipi? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu kuhusiana vile ambavyo unaona pale mwaka wa 2027 kweli William Samoei Ruto atakuja kukubalika pale ground ama changamoto zitazidi kumwandama, ataendelea kukataliwa, kukua heckled na wananchi hata pengine kwa njia moja ama nyingine hawatomchagua kwa muhula wa pili. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Na sasa mtazamaji wangu, nataka kupatia fursa uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Deputy President Mheshimiwa Kithure Kindiki akizungumza siku ya leo akiwa kule Luo Nyanza, Homa Bay County, ambako alikuwa ameenda kwenye hafla ya empowerment, shughuli za kisiasa na pia vile vile maendeleo kule Homa Bay County. Ni mambo gani ambayo serikali ya William Samoei Ruto inaendelea kuyafanya ili kuimarisha uhusiano wao na watu wa Luo Nyanza na chama cha ODM? Kama vile ambavyo ilikuwa inadaiwa hapo awali, kweli ODM inataka hii nafasi ya Kithure Kindiki ama Kithure Kindiki tu ndio atakuwa running mate wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027? Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tutarudi hapa tufungue hayo masoko tukiwa nao viongozi wa Homa Bay. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Kupitia broad based government, ushirikiano wa UDA na ODM, broad based government hapa Homa Bay, pesa ya stima ambayo imetolewa na serikali ya Rais Ruto bilioni 2 hapa Homa Bay peke yake. Projects worth 2 billion shillings are ongoing in Homa Bay, ambaye itaweka stima kwa nyumba 20,000 hapa Homa Bay County peke yake. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nyinyi mmesikia hiyo maendeleo yote, hiyo mabarabara, hiyo mambo ya stima, hiyo mambo ya masoko, mambo ya fish market. Hiyo pesa mwenye anasimamia na mwenye ako na kalamu ya kusaini pesa ya Kenya ni mtoto wa kutoka hapa Suba South, mtoto wa Homa Bay anaitwa John Mbadi. Ni fire si fire? Ni fire si fire?
Wacha nione salamu ya John Mbadi, salamu ya John Mbadi. Vile vile mmesikia nimesema ya kwamba Rais na Mbadi wametoa 2 bilioni ya stima ya kuweka manyumba 20,000 hapa Homa Bay County peke yake. Yule anayesimamia stima ya Kenya ni mtoto wetu hapa nyumbani Nyanza, kutoka Siaya, anaitwa Opiyo Wandayi. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Broad base hoye! Broad base hoye! Sasa pesa ya Kenya inaamuliwa hapa Homa Bay. Stima ya Kenya inaamuliwa hapa Siaya. Na hii Homa Bay ndio imetoa PS wetu wa usalama ambaye ako na bunduki ya kuchunga hiyo pesa na mali ya Wakenya isiibiwe. Huyu Raymond Omollo ni fire si fire? Raymond Omollo ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Raymond Omollo jameni. So hii broad based iko na faida mingi kwa watu wetu ya Nyanza jameni. Mtu asikuje kuwaletea kimbelembele hapa ati mtoke kwa serikali, ati mambo ya one term. One term ni mambo ya theory, broad based ni mambo ya practice. Wacha nirudie, mambo ya one term ni mambo ya theory, mambo ya two term ni mambo ya practice, kwa sababu two term sio tu kutoa sauti na kusema two term. Two term ni masoko yetu ijengwe kama hiyo tatu inajengwa hapa Suba South.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ndio ujumbe ambao tunaupata siku ya leo kutoka kwa naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki akizungumza akiwa kule Homa Bay County, na kama ilivyo kawaida ya William Samoei Ruto. Kwa upande mwingine, naye Kithure Kindiki ameingiwa na huo mtindo wa kupeana promises, kusema kwamba serikali ya William Samoei Ruto imetenga, imepanga, yani imekuwa ni serikali ya promises, mtazamaji wangu. Na sasa watu wa Luo Nyanza hatimaye wamefikiwa, na kuna yale mambo ambayo tayari wameanza kufanyiwa kama njia moja tu ya kupembelezwa ili kumpatia William Samoei Ruto kule pale mwaka wa 2027. Lakini je, kadri ambavyo William Samoei Ruto anaendelea kutengeneza uhusiano wake na viongozi, nazo kura pale ground atazipata kweli? Kwa sababu mwananchi ndio kura, mwananchi ndio ataamua atamchagua kiongozi mgani pale mwaka wa 2027. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kuhusiana na vile ambavyo unaona Kithure Kindiki bado anazidi kuwapanga wananchi watu wa Luo Nyanza kabla ya mwaka wa 2027. Kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona kweli endapo ODM haitapewa nafasi ya unaibu wa rais wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, unaona kweli watakubali kufanya coalition na UDA? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena usubscribe hapo BM Daily Politics, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.